Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa asubuhi ya leo kwa ajili ya kulitazama na kulisikia neno lake. Unapoianza siku yako ikapata kuanza katika uwepo na nguvu, lakini na ushindi wa Roho Mtakatifu, huku ukiwa na huduma ndani yako ya kitume na kinabii kwa ajili ya maisha yako mwenyewe ili uweze kuvuka. Na asubuhi ya leo nataka niongee neno linasema strengthening yourself in the Lord. Strengthening yourself in the Lord. Jitie nguvu wewe mwenyewe katika Bwana. Ukisoma Biblia katika Samueli wa kwanza sura ile ya 30, kuna maneno pale, maandiko yanasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Ziklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, na wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, walikuwa wamechomwa moto na wake zao na watoto wao, wanaume kwa wanawake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Na Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Ukisoma story katika Samueli wa kwanza sura ile ya 30, kuna story wa kina Daudi wametoka kupigana vita katika mji mwingine. Wakati wanarejea nyumbani kwao, waliporejea katika miji yao akiwa na askari wake, kikosi kimetoka kwenye ushindi, kimeshinda, kimepiga maadui. Walipokuwa wanafika nyumbani, walipofika katika mji wa Ziklag na Negebu, wanakuta kijiji ni cheupe. Wake zao wamechukuliwa mateka, kuku wao wamechukuliwa mateka, watoto wao wa kiume na wa kike wamechukuliwa mateka. Mbaya zaidi, miji yao hii miwili Negebu na Ziklag imechomwa moto. Kwa hiyo wamefika pale kuta pale pako empty, pako peupe, hakuna kitu. Biblia inasema jamaa walikuwaua, ila walichukua mateka watoto, vijana wa kike na wa kiume, walichukua wake zao jamaa, waliteka mpaka kuku, waliteka ng'ombe na mbuzi, jamaa akaondoka nao, jamaa wakasepa na kijiji. Biblia inasema wale jamaa wametoka kupigana vita, wameshinda kule, walilia. Yani hao wanaume wametoka vitani, wameshinda vita, walilia mpaka sauti zikakata, mpaka wakawa hawana nguvu ya kulia. Naomba nirudie hii sentence. Ukisoma mstari ule wa 4, ndipo Daudi pamoja na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Yaani wanaume wametoka kupigana vita, walilia kwa ajili ya mali zao, baada ya kulia wakalia tena mpaka sio kwamba machozi walikuwa hawana, wakawa hawana nguvu za kulia, lakini uchungu bado wanao. Mstari wa 6 sasa unasema, naye Daudi akafadhaika sana. Katikati ya kilio Daudi akafadhaika sana. Kilichomfadhaisha Daudi sio kwa sababu wake zake wamechukuliwa, sio mifugo yake imechukuliwa, sio chochote kimechukuliwa. Kilichomfadhaisha Daudi mno, mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wanasema apigwe kwa mawe. Yaani washikaji wametoka wote vitani, wamepigana wote vita, Daudi ameenda kupigana nao. Wakati wanalia huko, watu wanalia, wanapanga mipango. Akasema, mwanangu, tumpige mawe Daudi. Daudi tukasababishia yote. Swala la kujiuliza, wakimpiga Daudi na mawe, watoto wao wanarudi? Wakimpiga Daudi kwa mawe, ndio familia zao zinarudi? Lakini ukisoma mstari ule wa 6 unasema hivi, na hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Watu walisononeka, watu wanalalamika, watu wanalaumu, watu wanafanya kila kitu.
Mstari wa 6 unamalizia kusema hivi, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Nimekwambia strengthen yourself in the Lord. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi huwa wanavifanya kwa ajili ya kuwatia moyo au kuwatia nguvu. Kuna watu wanajifariji kwa sababu ya fedha walizokuwa nazo, kuna watu wanajifariji kwa sababu ya connection walizokuwa nazo, lakini inafikaga time mwanangu, hauna msaada, hauna nguvu, hauna uwezo. Tumesoma hapa Biblia imesema kwamba Daudi akiwa na watu wake, kuna time unapigwa mpaka watu ambao uko nao, marafiki wa karibu kabisa, wanakugeuka. Kuna time inafika kwenye maisha watu uliotegemea wakushike mkono ndo wanaosema upigwe mawe ufe. Yaani kuna time inafika, kuna watu umesota nao, kuna Biblia inasema Daudi anataka kupiga nao vita, wamefika pale wote wamepata hasara ya biashara kwa wanaifanya. Lakini katika ile pamoja na kupata hasara, wanapanga mpango wa pili tena kukudhulumu na wewe ambaye ulikuwa umewasababishia muende kufanya hiyo biashara. Asubuhi leo nataka nikupe hamasa kwamba kuna nyakati inafika mwanangu, jitie nguvu mwenyewe. Ukisoma Biblia inaeleza Daudi ambavyo wamekaa, wamelia mpaka sauti zimeisha. Wamelia, wamepiga kelele mpaka sauti zimeisha. Lakini ikafika time Daudi akagundua, mwanangu, kulia haijawahi kuwa jawabu. Mtu kaachwa tangu mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 bado amesusa, analia, analalamika. Kwa sababu gani? Mimi ameniacha, mimi singeniacha ningekuwa mbali sana. Yaani hakunaga mtu aliyewahi kulia jibu likaja kwa sababu analia. Soma Biblia, Zaburi sura 23, usome mstari wa kwanza mpaka wa 6, unaeleza kabisa kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sijui katika nini na nini na nini. Ila ukisoma ile Biblia inasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Niliwahi kusema kwenye mafundisho yangu mengine yaliyopita, Daudi anatugarantii mwanangu, kuna time bonde la uvuli wa mauti utapita. Lazima upite mwanangu. Yaani bonde la uvuli wa mauti utapita. Lakini kuna time pia Mungu hawaui maadui. Achana kuomba mambo, Mungu angamiza maadui zangu, angamiza maadui zangu. Daudi anasema ajabu ni kwamba Mungu waandaa meza mbele ya watesi wangu. Yaani watesi bado wapo. Mungu anakuandalia high table pale kae vizuri. Kwa hiyo kwenye maisha nataka nikuambie lazima ujitie nguvu. Kwa sababu gani ujitie nguvu? Pointi ya kwanza, nyakati ngumu huwa haziishi. Nyakati ngumu katika maisha huwa haziishi. Nafurahi sana ndugu zangu wale walokole wanasema kwamba tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Lakini nataka niwakumbushe mwanangu, Yesu mwenyewe ngoma ilikuwa tight. Akaicheki mauti ya msalaba, akasema mwanangu, Mungu kama inawezekana tutumie alternative. Kama kuna uwezekano wa Bluetooth tutumie Bluetooth. Lakini nikitazama mauti ya msalaba, akasema sio kama mimi ninavyopenda, ila wanavyopenda. Kama Yesu mwenyewe alivyocheki mauti ya msalaba ilikuwa ni kimbembe. Kutana jitu moja la Mungu linaitwaga nani? Nitafundisha katika somo linalofuata. Mtu mmoja wa Mungu anaitwa Stefano. Stefano mwanangu alikuwa anapiga mamiujiza ya ajabu. Lakini Stefano pamoja na kumpenda sana Mungu alikula mawe. Stefano wala hakufa kwa sababu kwenye mkutano wa Injili. Stefano wala hakufa kwa sababu alikuwa amelala kwenye kitanda chake. Stefano alikufa kwa mawe. Walimuua. Mtu wa Mungu Stefano mwanangu. Mtu wa Mungu mwingine anaitwa Petro. Petro pamoja na ujanja wake wote na kumpenda Mungu nini, alitembea mpaka juu ya maji na miujiza kadhaa aliyokuwa nayo. Soma kifo cha Petro. Petro alimsulubisha kichwa chini, miguu juu. Petro mvuvi wa samaki alisulubishwa kichwa chini, miguu juu. Wewe Mwasakafyuke, wewe Ambonike, who are you? Usema wokovu ni milima tambalale, hakuna milima. Kwa Yesu mwanangu, milima vipo kwa sababu nyakati ngumu huwa haziishi. Mungu badala ya kuondoaga maadui, wakati mwingine huwa anaandalia meza, nimekwambia, ili waone ambapo una succeed, unapita katikati yao. Kwenye maisha unapokuwa unakasema Mungu niondolee hivi, niondolee mimi, mateso ni mengi, mateso. Mungu amesema mateso mwenye yake ni mengi, kwa taarifa yako. Lakini Bwana umponye nayo yote. Soma Biblia. Siku moja Petro ameskuti, mara ameenda huko amechomoka Kapernaumu, mara Yesu amemkosakosa mawe, mara sijui kaitwa hivi. Siku moja Yesu Petro akamwambia, mwanangu, tumeacha kila kitu tumekufuata hivi tunapata nini? Yesu akamwambia, Bwana, mara 100 duniani kisha uzima milele. Petro sasa hapo sawa mwanangu, twenzetu. Kwa sababu gani? Petro alikuwa anajua mwanangu, siku zote mambo ni hivi, lakini sio mara zote ukiwa mcha Mungu Ndio mambo yanakuwaga hivi. Nilifundisha kwenye somo lililopita nikasema hivi, kosa kubwa alilofanya Ayubu ni kumpenda Mungu. Kosa kubwa alilofanya Ayubu kupata madonda na mangelengele kwenye mwili wake ni kumpenda Mungu. Ayubu angekuwa ni mtu vuguvugu kama wewe, wala asingepata na majipu wala nini. Kama ni kubeti, Mungu ndo aliweza kubeti, alibeti na shetani. Umemwona mtu wangu Ayubu? Sasa unadhani mara zote kwamba nyakati ngumu kwenye maisha unapambana na hili linatoka, linakuja la pili. Nyakati ngumu kwenye maisha yetu siku zote zipo. Mungu anatupa neema. Kanisa la kwanza, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza lilikuwa linakula fimbo kupita maelezo. Leo kafa Stefano, wakamchukua Petro wamemtia gerezani. Mara misukosuko, mara gerezani Petro katoka. Kanisa la kwanza kabadilisha maombi. Sasa Mungu, kila tukiomba bado watu wanakula jela. Tubadilishe maombi. Wakamwambia Mungu, tutie nguvu katika haya tunayoyapitia, tutie nguvu. Biblia inasema hivi, mahali pale pakatikiswa. Kwa sababu gani? Mungu aligundua, mwanangu, mambo ya kuombaomba yasije, haiwezekani. Nyie ombeni tumpate nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa hiyo kwenye maisha haya bwana, nguvu ndio jambo la msingi kuweza kutembea, kwa sababu nyakati ngumu huwa haziishi. Muombe Mungu unavyoweza. Mimi nakugarantii, muombe Mungu kwamba wewe unataka ukae kama mbinguni duniani hapa. Piga simu unavyoweza, halo mbinguni, haiwi. Nyakati ngumu kwenye maisha yetu zipo kila siku, na watu wenye ujasiri wanatengenezwa katika nyakati ngumu. Tuna changamoto kubwa sana ya watu kutaka vitu laini laini katika maisha. Mungu alivyokuwa anatudesign, fikiria Daudi anampenda Mungu, wamekwenda kwenye vita, Mungu amemwambia tutakuwa pamoja na wewe. Wamekwenda kwenye vita, ni kweli wameshinda, wanarudi nyumbani, wake zao wamechukuliwa. Ulikuwa unategemea kutoka kwenye huduma, ukirudi nyumbani upokelewe na mabusu. Unatoka kwenye huduma, unarudi nyumbani, mke hayupo, amechukuliwa mateka. Wanaume wakalia mpaka wakalia tena. Lakini mwisho wa siku swali linakuja, nyakati ngumu ziliisha. Pale katikati ya kilio, wanaume wanapanga kumpiga mawe Daudi. But King David strengthened in the Lord. Nini kinakutia nguvu wakati kila mtu amekugeuka katika maisha yako? Unapona nyakati ngumu zimekulemea, nini unafanya? Usijiue. Wanasema wanaume hawaongei. Wanaume wanaongea, lakini wanaongelea wapi? Ndio changamoto ilipo. Wewe unapopata nyakati ngumu, jitie nguvu katika Mungu. Mungu tunayemheshimu, Mungu tunayemtumikia, Mungu anaweza yote. Lakini ile inaonekana anaweza, lazima tumpelekee. Ndio maana anasema njooni kwangu tusemezane. Mungu anapenda, anasema njooni, nenda, ongea, zungumza na Mungu, mwambie Mungu kiukweli, mimi na makarateka yangu yote network imekataa, nakuhitaji wewe 100% katika maisha yangu. Ukimwona mtu anasema nimeuona mkono wake Bwana, sio katunga tu wimbo. Kuna pito lilitokea akapita. Nyakati ngumu ndizo zinazotuimarisha katika maisha. Unapoamka asubuhi ya leo, unapokuwa unakwenda kazini, kumbuka ya kwamba nyumbani una msala, wife kakukamatia. Ukienda kwenye gari, shock up zinagonga, na ukifika kazini bosi vile anakumind. Usije ukakaa ukalia. Hata ukilia wewe utakuwa mwanaume wa kwanza, utakuwa mwanamke wa kwanza. Kwenye Biblia tumewasoma walilia, lakini baada ya kulia Daudi akajitia nguvu katika Kristo. Kesho nakwenda katika sehemu ya pili ya ujumbe wangu. Jambo la kwanza nimekuambia nyakati ngumu huwa haziishi. Hata ukilia leo kwa ajili ya ada, kesho utalia kwa ajili ya kodi. Mungu akutie nguvu. Kila unaponyanyua mguu wako kwenda nyumbani, unaponyanyua mguu wako kwenda kwenye biashara, unaponyanyua mguu wako kwenda kufanya kazi zako za kila siku, kumbuka nyakati ngumu kwenye maisha huwa haziishi. Mimi unaniona hapa sio nyakati ngumu niko hivi. Nyakati ngumu ninazo, lakini nimejifunza kujitia nguvu katikati ya nyakati ngumu. Mungu akubariki na kupokea baraka za Bwana asubuhi ya leo, akuwezeshe, akushike mkono unapokwenda kazini. Usiombe nyakati ngumu ziishe, muombe Mungu akupe nguvu katikati ya nyakati ngumu ili uweze kusimama. Yesu alipokuwa ameomba kwenye bustani ya Getsemane, akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Akumwepusha. Biblia inasema malaika wakaja wakamtia nguvu. Unachohitaji ni kutiwa nguvu ili uweze kusonga mbele. Mungu akupe namna ya kusimama na kusonga mbele asubuhi ya leo. Good morning.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi.
Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.